Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Singida, Amon Daudi Kakwale, amesema washtakiwa watano wamehukumiwa kwa kupewa adhabu mbalimbali, ikiwemo mtuhumiwa mmoja ambaye amehukumiwa miaka 20 jela kwa kukutwa na nyara za serikali ambazo ni mkia wa nyati, ngozi ya kudu na kofia iliyotengenezwa na ngozi ya digidigi. Kamanda huyo amesema mtu mmoja pia amehukumiwa miaka 30 jela kwa kulawiti, mmoja amehukumiwa miaka 5 jela kwa kumiliki gobore na risasi 113, pamoja na watuhumiwa wawili ambao wamehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Mimi ni Bakari Chijumba.
Ndugu wanahabari, kufuatia kazi hiyo ya ukamataji na upelelezi, bado tayari watuhumiwa ambao walishafikishwa mahakamani na kesi zao kusikilizwa, matokeo yao ni kama ifuatavyo. Watuhumiwa watano walihukumiwa kwa kupewa adhabu mbalimbali kulingana na makosa walioyatenda, ikiwemo mtuhumiwa mmoja kuhukumiwa kwenda jela miaka 5 kwa kosa la kumiliki silaha aina ya gobore na risasi zipatazo 113 bila kuwa na kibali. Mtuhumiwa mmoja kuhukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la ulawiti. Mtuhumiwa mmoja pia kuhukumiwa kwenda jela miaka 20 kwa kukutwa na nyara za serikali ambazo ni mkia wa mnyama aina ya nyati, ngozi ya mnyama aina ya kudu, kofia iliyotengenezwa kwa ngozi ya mnyama aina ya digidigi, pamoja na watuhumiwa wawili wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 kila moja kwa kosa la kubaka.